Uhali gani mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Enowiz Media. Leo ni siku nyingine ambayo tunaenda kuangalia sakata la Yanga na wachezaji wake wawili ambao ni Jean Baleke lakini pia Chadrack Boka ambao walikuwa wamezuiwa kucheza mashindano ya CAF raundi ya kwanza. ICT zao zimeshatoka. Kwa taarifa ambayo ipo hapa inaeleza kwamba mwenyekiti wa mashindano ya Yanga Rogers Gumbo amethibitisha kwa The Citizen kwamba wamepokea mawasiliano rasmi kutoka CAF yanayoruhusu wachezaji wote wawili kushiriki katika mechi za raundi ya pili ya awali pamoja na mechi zote au zozote zijazo ikiwa timu itaendelea mbele kwenye mashindano. Mashabiki wa Young Africans wana sababu ya kusherehekea kwani wachezaji wao wawili muhimu Jean Baleke na Chadrack Boka wamepewa ruksa ya kucheza katika mechi ya ligi ya mabingwa ya CAF dhidi ya Benki ya Biashara ya Ethiopia yani CBE. Yanga wanatarajia kukutana na CBE hapo kesho katika uwanja wa Addis Ababa ambapo itakuwa ni saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki katika raundi ya pili ya awali ya mashindano. Mwenyekiti wa mashindano wa Yanga Rogers Gumbo amethibitisha kwa The Citizen Alhamis kwamba wamepokea tayari mawasiliano rasmi kutoka shirikisho la soka la Afrika CAF yanayoruhusu wachezaji wote wawili kushiriki katika mechi za raundi ya pili ya awali pamoja na mechi zozote zijazo ikiwa timu hiyo itaendelea mbele kwenye hayo mashindano. Kulingana na Gumbo, wachezaji hao wawili waliozuiwa kushiriki katika mechi ya raundi ya kwanza ya awali dhidi ya Vital O ya Burundi kutokana na kanuni za CAF. Hii ilikuwa kwa sababu klabu ilichelewa kuwasilisha majina yao wakati wa mchakato wa usajili. Aliendelea kusema, tumeruhusiwa kutumia wachezaji hawa katika mechi dhidi ya CBE ambayo ni nyongeza kubwa ya morali kwa timu. Hii ndiyo sababu tumewajumuisha katika kikosi kilichopo Ethiopia. Huyo alikuwa ni Gumbo ambaye alikuwa anatanabaisha hilo. Hata hivyo, Yanga watakosa huduma za wachezaji wawili, Farid Mussa ambaye kwa sasa anapokea matibabu baada ya upasuaji na Nickson Kibabage ambaye anahudhuria mazishi ya baba yake. Taarifa ilitoka juzi kwamba Nickson Kibabage amefiwa na baba yake, kwa hiyo ni wazi kwamba hatakuwepo kwenye huo mchezo, atakuwa yupo kwenye msiba wa baba yake huko. So Farid Mussa ni majeruhi, au ndo wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi ambayo itachezwa kesho na hawapo kabisa nchini Ethiopia. Katika maendeleo mengine, wachezaji wote waliokuwa wakihusika na timu mbalimbali za taifa kwa mechi za kufuzu kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON sasa wamejiunga tena na kikosi. Wachezaji hawa ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na timu yake ya taifa kwa maana ya Burkina Faso, Clatous Chota Chama na Kennedy Musonda waliwakilisha Zambia, na Prince Mpumelelo Dube ambaye alichezea timu yake ya taifa ya Zimbabwe. Pia waliorudi kwenye timu ni Djigui Diarra ambaye alikuwa na timu ya taifa ya Mali, Duke Abuya kutoka Kenya, Khalid Aucho kutoka Uganda na wachezaji kadhaa kutoka timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwemo Aboutwalib Mshery, Ibrahim Hamad Bacca, Bakari Mwamnyeto, Dickson Kibabage ambaye alipitiliza kwenda kwao kwenda kwenye mazishi ya babake, lakini pia kuna Mudathir Yahya na Clement Mzize. Timu ambayo sasa imekamilika inafanya mazoezi makali kwa siku mbili kabla ya mechi yao muhimu dhidi ya CBE. Kurudi kwa wachezaji hawa wanatarajiwa kuimarisha sana kikosi cha Yanga wanapojiandaa kupata matokeo mazuri huko Addis Ababa. Yanga wameazimia kuendelea mbele katika ligi ya mabingwa ya CAF msimu huu na kurudi kwa wachezaji muhimu ni nyongeza kubwa kwa nafasi yao. Siku ya kiufundi, timu ya kiufundi ya klabu inayoongozwa na kocha mkuu Miguel Gamondi inazingatia mazoezi ya kimikakati na mipango ya kukabiliana na nguvu za CBE, mpinzani mwenye nguvu nyumbani. Mashabiki wanatumaini kwamba kwa kuongezwa kwa Baleke na Boka na kurudi kwa wachezaji kutoka majukumu ya kimataifa, Yanga wataonyesha mchezo mzuri na kuendeleza au kuendelea na safari yao katika ligi ya mabingwa ya CAF. Kikosi cha Yanga kilichojazwa na mchanganyiko wa vipaji vya ndani na uzoefu wa kimataifa kiko tayari kutoa mechi ya kusisimua na wafuasi wanatarajia matokeo chanya katika mechi hiyo muhimu ya ugenini. Hizo ni taarifa kutoka klabu ya Yanga ambayo ipo huko nchini Ethiopia, ambazo pia tumepenyezewa na Gumbo ambaye ni mtendaji wa kamati ya usajili ya Yanga, ambaye amejaribu kutuweka wazi kuhusiana na ishu ya Baleke na Boka kwamba ITC zao au vibali vya kucheza mechi za kimataifa yani CAF zimeshathibitishwa na CAF, yani zimekuwa verified. So sasa hivi wapo huru kukipiga, yani sasa hivi wapo huru kukipiga kwa vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa Yanga wenyewe au kocha mwenyewe Miguel Gamondi ataamua iwe awapange au asiwapange, lakini wamesharuhusiwa na ni ruksa kucheza kuanzia mechi ya kesho hapo na CBE. Kwa upande wa Boka nahisi ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga kwa ujio wake, kutokana na kwamba Kibabage ndo huyo hayupo, yupo kwenye mazishi ya babake. Lakini upande wa Baleke pia ni backup nzuri kwenda kumsaidia Dube kwenye ushambuliaji, so naye ni backup nzuri pia vile vile.